Chamazi Complex. Mtangazaji wa mechi hiyo ni Gharib Mzinga, ndio ambaye niko naye hapa pembeni yangu. Alikuwa na partner wake James Samuel, na mechi hiyo imemalizika. Ilikuwa ni mechi ya kisasi kwa Yanga, unaweza ukasema hivyo, lakini mechi muhimu ambayo walikuwa wanazihitaji alama tatu kuendelea kutengeneza gap katika mbio za ubingwa, namna ambavyo tumeshuhudia. Gali, umetangaza mechi kwa dakika 90, namna ambavyo ulikuwa unaendelea kusherehesha. Mechi ilikuwa ngumu kwa Azam kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Alikuwa pia anakusikia namna ambavyo unaitangaza. Wapi ilikuwa ngumu pia zaidi ambapo ulitazama katika dakika zile 45 za kipindi cha pili?
Nadhani safu ya ulinzi ya Azam ilikuwa inafanya makosa mengi. Nadhani pia Young Africans safu yao kushambulia haikuwa clinical sana. Walitengeneza baadhi ya chances, lakini golikipa alikaa imara. Hata hivyo upigaji ilikuwa kama wanapiga wanaua nyoka, unapiga tu mradi mpira uende katika target, lakini ilikuwa hawana ile efficiency ya kusema huu mpira uende katika engo fulani. Safu ya ulinzi ya Azam imeingia uwanjani wakiwa wanacheza bila mlinzi wao kiongozi pale nyuma, kwa maana ya Yeison Fuentes. Amecheza Iva Meza, lakini Meza sio mlinzi wa kati, yule ni kiungo wa ulinzi. Lile ni jukumu lake jingine, ameperform lakini sio kwenye daraja la kutisha. Makosa alikuwa anafanyika hususan kwenye kumzuia Prince Dube kupita nyuma ya migongo ya walinzi. Alikuwa anafanya sana mikimbio nyuma ya migongo ya walinzi Prince Dube, na baadaye akaja kuwaadhibu. So kwangu mimi Azam nadhani kwenye eneo lao la ulinzi kulikuwa kumeshake, kulikuwa kwepesi sana hali ambayo ilikuwa anafanya Young Africans wana flow katika hilo eneo, lakini naamini kwa sababu ya kumkosa captain leader, sio leader kwa maana ya nahodha, leader kwa maana ya vocal. Yeison Fuentes akiwa pale nyuma, unaona ana vocal, anaongea, anapanga wenzake, kitu ambacho kilikuwa kinakosekana katika mchezo wa leo.
Katika bao la Prince Dube umesema walimtengeneza wenyewe, anawaadhibu wenyewe katika uwanja ule ule ambao alikuwa anautumia kama uwanja wake wa nyumbani. Prince Dube mara nyingi alikuwa hana bahati sana katika uwanja huu wa Chamazi, hasa akiwa anacheza na klabu ya Yanga. Leo anawaadhibu na limekuwa ni bao muhimu ambalo limewapa alama tatu wananchi, na ndo man of the match.
Yeah, sure. Dube Prince kwenye kiwango bora akiwa na Young Africans tangu ameingia Tanzania, nadhani sasa hivi ndio yupo katika msimu wake bora zaidi kwenye eneo la namba. Ni mchezaji ambaye ni mjanja. Mjanja, alikuwa anawasoma walinzi walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanaacha nafasi. Muda mwingi alikuwa anakimbia nyuma ya migongo yao. Alikuwa anaangalia winga nani yuko mpira kwa upande gani, kama kushoto kama kulia. Utamwona namna ambavyo anaibia kupita nyuma ya migongo ili akapokea mipira na alete threat. Na ndio imetokea kwenye goli la kwanza ambalo limefungwa na Pacome Zouzoua, ni athari hiyo ya kupita behind the nyuma ya migongo ya walinzi. Akaenda kuchukua mpira na kufanikiwa kushoot, Pacome Zouzoua akawa ameenda kufunga. Akafanya tena hizo movement katika mara nyingi kupita katika hayo maeneo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni Dube ambaye almost kila timu amefunga katika ligi, kwa maana hizi timu kubwa. Yaani Simba amefunga, Yanga alifunga akiwa na Azam hapo, lakini Azam amefunga akiwa na Yanga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mchezaji mkubwa, unaweza kusema hivyo, kwa sababu hizo mechi ni kubwa na yeye anaenda kuziamua. Kariakoo Derby, sijui Dar es Salaam Derby, sijui nyingine inaitwa Mzizima Derby, zote hizo amekuwa akifunga. So ni mchezaji ambaye ana quality ya hali ya juu, that's why unamuona anafanya hiko anachofanya.
Mara nyingi wananchi wanaenjoy sana ukitangaza mechi zao na wanasema wamekuwa na kismati zaidi, na ushawahi kuisikia hiyo na unaamini pia leo umekuwa mtangazaji wa mechi hiyo na wao wameibuka na alama tatu muhimu hii leo.
Habari za kuamini hapana, siamini hivyo. Siamini hivyo kwa sababu nimeshatangaza mechi za kutosha tu ambazo Yanga hawakushinda. Yes, walitoa sare na walipoteza. Kwa hiyo hiyo inabakia tu. Sometimes watu unajua wanaweza toka kupenda from no reason. Yaani mtu anakupenda hana sababu. Ukimuuliza bwana wewe umempendea nini yule, hana iko cha kusema kwamba nimempendea mguu, nimempendea shingo nini, lakini anampenda kwa sababu imetokea akampenda. So maybe na kismati labda na wao kwa maana ya kismati cha kupendwa, lakini sio kwa kigezo cha kwamba timu yao inashinda. Sometimes pia upande wa pili wa shilingi ni nimetangaza mechi zao muhimu. Kuna mechi muhimu nyingi sana nimetangaza ambazo wamepata matokeo. Mechi kubwa zaidi ni ile ambayo walimfunga Club Africain kule Tunisia. Nadhani kwenye mazingira ya kutokuamini, walikuwa hawafikirii kabisa, imani ilikuwa iko down, lakini baada ya kuitangaza walivyopata goli, nilivyosherehesha, wao wameona something good. Baadaye nikaja kutangaza mechi nyingine dhidi ya CR Belouizdad. Young Africans anakwenda quarter final, wanamfunga Belouizdad CR, na yenyewe pia ni mechi ambayo inasalia kwenye kumbukumbu zao, ni ambazo nimefanya mimi. Kwa hiyo kuna baadhi Ya mechi Simba na Yanga walicheza wakamfunga Yanga, wakamfunga Simba mabao 5, nilifanya mimi hivyo. Kwa hiyo ukiona big moments kama hizi zinatokea, nimetangaza pia fainali ya Confederation Cup dhidi ya USM Alger, ile ya pili ambayo ilichezwa kule, wakashinda. Kwa hiyo unaona hayo matokeo ndo wanakufanya wewe uwe affiliated na matokeo ambayo wanayapata, lakini in reality on my side mimi siamini katika masuala ya kismart.
Mechi imemalizika na ambaye tulikuwa tunapiga naye story na ambaye alikuwa mtangazaji wa mechi hiyo. Shukrani sana Gado.
Asante sana.